Ujue Oscar, moja kwa moja tukiweza kukiongelea kikosi cha Young Africans, tunafahamu kwamba Young Africans hapa nyuma alikuwa hana mwendelezo mzuri, lakini tunapata kuona mechi yake ya mwisho aliweza kushinda dhidi ya Namungo ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi NBC Premier League Tanzania, lakini tunaona kwamba aliweza kushinda kwa kiwango kizuri na ushindi mkubwa sana wa goli 2-0. Lakini vile vile tunapata kuona kwamba walicheza vizuri sana katika mchezo ule na walicheza kwa hali ya juu, kwamba kuna kitu ambacho wanahitaji, lakini vile vile kuna kitu ambacho wanakitaka ili kuweza kuifanya kwamba timu hiyo kurudi katika ubora wake, yani kuonekana kwamba hakuna kilichotokea hapo nyuma na kuweza kuwasawazisha mashabiki na kuweza kuwafanya waweze kuwa sawa na waweze kutegemea mambo mazuri katika mchezo mingine inayofuata. Lakini vile vile katika mchezo ambao walicheza Young Africans dhidi ya Al Hilal ambapo waliweza kupoteza kwa goli 2-0. Tunapata kuona katika mchezo ule kwamba Young Africans kama vile walikuwa wanajivutavuta, si kama walivyokuwa wamezoeleka. Na hiyo iliwenda ikawa ilikuwa imechangiwa na matokeo ambayo walipata hapo nyuma baada ya kupoteza dhidi ya Azam katika ligi ya NBC, lakini vile vile baada ya kupoteza dhidi ya Tabora United goli 3-1, lakini vile vile ikawa kama vile imewaharibu kisaikolojia na kuwafanya kwamba kukosa nguvu na katika michezo mingine kuonekana kwamba bado kuna kitu ambacho kinawavuruga katika kichwa chao. Lakini tunapata kuona kwamba wameweza kukaa imara baada ya kocha Gamondi kuweza kutoka na kuja kocha mpya Sead Ramovic na kuweza kuanza kukinoa kikosi upya. Tunapata kuona mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal ameweza kupoteza, lakini tunapata kuona sasa mechi ambayo ilikuwa ni ya pili ambayo sasa kocha huyo ilikuwa ni kama mechi yake ya pili dhidi ya Namungo Football Club ambayo ilikuwa ni katika ligi ya NBC Premier League. Tunapata kuona kwamba Young Africans wamerudi katika ubora wao na wameshinda bao 2-0. Kwa hiyo tutapata kuona kwamba katika mchezo huu ambao wanaenda kucheza Young Africans dhidi ya MC Alger, ambao wenyewe Young Africans wanakuwa ni wageni na MC Alger wanakuwa ni wenyeji, tunapata kuona kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo ambao ni mkali na itakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu tunapata kuona kwamba Young Africans mchezo wake wa mwisho dhidi ya Namungo Football Club amecheza vizuri sana, amecheza vizuri mno. Yaani moja kwa moja Oscar, ukiweza kutazama mchezo ule utapata kuona kwamba Young Africans wanahitaji sasa kuendelea kuwapa ladha, kuwafurahisha mashabiki zake baada ya mechi tatu hivi kuweza kupoteza na kuwafanya mashabiki zake kuweza kunyong'onyea na kuweza kila mmoja kusema lake, na mwisho wa siku mpaka kocha Gamondi kuweza kuondoka, lakini kila mmoja akisema neno lake, lakini kwamba wameamua kwamba wakae na waweze kujipanga upya baada ya kocha Sead Ramovic kuweza kukinoa kikosi upya. Na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa tatu pia kwa kocha huyo Sead Ramovic. Ni kitu gani ambacho tutapata kuona kitakachotokea, lakini kwamba katika mchezo huu ambao unaenda kuchezwa MC Alger dhidi ya Young Africans itakuwa ni mchezo mkali sana na tuweze kutegemea lolote ambalo linaweza likatokea dhidi ya Young Africans. Lakini mimi kama mimi Oscar nategemea kwamba Young Africans watafanya vizuri, kwa sababu ukitazama mchezo wao mwisho wamefanya vizuri, lakini vile vile utapata kuona kwamba wachezaji sasa tayari wamerudi katika utimamu wao na wanahitaji sasa kuweza kuleta vitu vizuri katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini vile vile bado wana machungu kwa kuweza kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal katika kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo watakuwa na machungu na wanahitaji waweze kushinda mchezo huu ili waweze kukaa katika nafasi nzuri ambapo itaweza kuwafanya kuwapeleka katika hatua ya robo finali katika kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa sijui Oscar unaongeaje kuhusiana na swala hili na mchezo huu ambao unaenda kuchezwa hapo tarehe 7 ambayo itakuwa ni majira kama ya saa 4 hivi. Yes, majira kama ya saa 4 hivi ndio unaweza ukachezwa saa 4 usiku. Wewe unaongeaje kuhusiana na mchezo huo kabla hatujarudi studio? Ujue Juma J, mi kwamba nafahamu kwamba Young Africans wana ubora wao, lakini kwamba mchezo huu wa kombe la mabingwa barani Afrika tufahamu kwamba Young Africans bado hajawa timamu kisaikolojia, lakini tuweze kuwapa asilimia kadhaa, japokuwa ni mchezo mgumu sana, na tunafahamu MC Alger ni timu nzuri sana huko kwao na ni timu ambayo inafanya vizuri. Kwa hiyo tusubirie tu mechi itakapoweza kumalizika, lakini kwamba Young Africans kikosi chao ni kizuri na imani ya kushinda ipo.